Sasa unapomzungumzia huyu Doumbia, kwanza kulaumiwa ukocha Steven Barker.
Kulaumiwa
huyu kocha Steven Barker, kwa sababu unaweza kumuona Doumbia kashaonyesha kwamba yeye ni mchezaji kiasili, ni mchezaji ambaye wa kusubiria kutengenezewa. Kwenye mfumo wa 4-3-3 hauwezi ukamchezesha forward ambaye kiasili anasubiri kutengenezewa. Huu mfumo unamfaa forward ambaye ana uwezo wa kurudi nyuma kusaidiana na viungo kwenye creativity. Sasa unamuona Doumbia kiasili anasimama kwa mfumo kama ule, hata wacheze siku tatu mfululizo bado Doumbia ataendelea kustruggle. Ndio maana anasema baada ya kutoka yule Doumbia alivyoingia huyu anaitwa Mpanzu kama force number 9, timu ilifunguka. Uliweza kuona Libasse Gueye, Oura, kila mtu alianza kutafuta nafasi na mambo yakawa mazuri. Lakini kwa Doumbia, kwa mfumo ambao anaocheza ndani ya Simba wa kulaumiwa na nani? Huyu Steven Barker. Ili Simba iweze kufanya vizuri, inabidi huyu kocha abadilishe mfumo, acheze 352 au acheze 442. Hii maana yake nini? Doumbia hawezi kufunga, inabidi upate viungo wengi wa kumtengenezea, viungo wengi waweza kumlisha. Sasa kwa mfumo anaotumia Steven Barker na Doumbia, hata wacheze siku tatu mfululizo brother, hawezi kupata matokeo.
Yaani Steve Barker acheze na yeye Simba siku tatu mfululizo
kwa jinsi anavyocheza Doumbia. Doumbia hivi Doumbia kuna baadhi ya mashabiki wengi hawezi kumjua au yaani hawamjui mchezaji. Unaweza kuona kiasili huyu mchezaji kama nilivyokuambia awali, hawezi kurudi nyuma kushirikiana na viungo kwenye kutengeneza idadi kubwa ya viungo kwenye creativity. Kwa lugha nyepesi, hawezi kuwatengenezea wenzake nafasi, huyu anasubiria kutengenezewa. Na mfumo ambao anaocheza Steven Barker ni mfumo kiasili wa 4-3-3, unamtegemea forward ambaye hana uwezo wa kusaidiana na nani na viungo kwenye creativity, kwenye upatikanaji wa magoli. Sasa Doumbia hana uwezo huo, ndio maana nakwambia kabla ya kumlaumu Doumbia, mwangalie huyu Steven Barker anacheza mfumo gani. Huyu Steven Barker ili Doumbia aweze kuwini au kushinda na timu yetu, inabidi abadilishe mfumo, acheze kama nilivyokuambia awali 352 au acheze 442 au aidha acheze 4-2-3-1, yani kwamba wapatikane viungo wengi ambao wamsaidie kwenye kutengeneza mashambulizi. Unaweza kuona sasa, sijui kwa nini huyu kocha Steven Barker anashindwa kubadilisha mfumo. Sasa hapa kuna mambo ya kujiuliza, aidha ndio mbinu yake 443, hana plan B au hana wachezaji. Kwangu mimi ukiniuliza kwenye timu yangu ya Simba bado kuna mapungufu mengi. Kwa nini? Unaweza kuona kuna mafullback wetu hawa, naweza nikasema kwamba wana viwango vidogo vya kucheza kwenye timu yetu, wana viwango vidogo vya kucheza kwenye timu yetu.
Ah, fullback yenu
Unaweza kuona kwenye jinsi wanavyoshambulia, sijaelewa kwa nini Kapombe ana tatizo gani, lakini kwangu mimi huyu Duchu hana uwezo wa kucheza kwenye timu yangu.
Ameumia mkono.
Ameumia. Maana kwambia huyu Duchu bado kwangu mimi, mwangalie jinsi alivyopiga kosi, hana uwezo wa kupanda kwa sababu mfumo huu wa 4-3-3 tunahitajia hawa timu inatumia pembeni, inabidi mafullback mawinga waende juu kwenda kutengeneza kusaidiana na mawinga kwenye kupiga kosi. Hawa kwa kifupi ndio wanaocheza pembeni kwenye link nzuri ya kushambulia na kuja kuzuia. Ukiangalia hawa mafullback hawana uwezo huo, hata wakina Libasse Gueye na Oura hawa ni wachezaji wazuri pale tunaposhambulia, lakini hawa hawasaidii hawa mafullback kuja kuzuia vile vile. Unaweza kuona Libasse Gueye ni mchezaji bora kwenye creativity ama kwenye half space ama hata kwenye counter attack. Libasse Gueye ni mzuri kwenye 1v1, lakini bado Libasse Gueye harudi kumsaidia yule beki wake. Unapomzungumzia hata Oura naye akienda kushambulia kwenye kurudi huku, ndio maana nakwambia ukitaka kuifunga Simba pitia pembeni, pembeni, pitia pembeni, kuna kabisa upande wa mawinga na mafullback hawana ushirikiano mzuri, ndio maana nakwambia pembeni kwa timu yangu bado kuna madhaifu makubwa.
Kuifunga Simba beki zake
Jana tumecheza na Kagera, hawa Kagera kwa sababu hawana quality individual player, unaweza kuona mchezaji mmoja mmoja, bado timu ina wachezaji bora. Huyu Libasse Gueye, Oura, hata kija ile Jabari kwenye kushambulia, hawa ni wachezaji bora, lakini bado timu inapoenda kupelekewa pressure ama tunapokea na timu ambayo yenye uwezo wa kutuuliza maswali, namaanisha kwenye mchezaji bora jana akacheza vizuri box box midfielder, kaweza vizuri kupandisha timu kuitoa nyuma kuipeleka mbele, lakini kwangu mimi bado Kagoma ana mapungufu makubwa sana kabisa.
Bana pacha pamoja na Simba kushinda na kupata yote unayozungumza hapa kama yanayoendelea mitandaoni dhidi ya mashabiki wa Simba wenyewe kwa wenyewe wameelewana. Hii inasababishwa na nini? Kila mtu ana upande wake.
Hebu tuweni wa kweli kabisa, kinachoendelea sasa hivi kwenye timu yangu au mashabiki ni tuseme kwamba ni mambo ya uchawa tu.
Kwamba kila mtu anatafuta riziki, kila mtu anaangalia aende na nani. Na hii kama nikiuliza mimi support ili tujenge timu yetu, inabidi tuache matabaka, kwa sababu wao ma influencer ambao wanasema huyu hafai, kesho anabadilika, wanasema huyu anafaa. Kwa hiyo mimi naona ni njaa tu ambazo zinazofanyaje, zinazoandama. Tumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote tuungane, tuipambanie timu yetu. Njia pekee ya kuipambania timu pamoja na kusema ukweli. Unaweza kuona timu yetu bado ina mapungufu makubwa. Mimi na mashabiki wote tungeungana, tungesema kwamba ndani ya timu yetu kuna shida, kuna wachezaji kwenye timu yetu bado hawana uwezo kuchezea kwenye timu yetu, hususan kama Fundi. Hata huyu Kagoma naye hastahili kuanza naye timu yangu, kwa sababu Kagoma kama nilivyokuambia awali ni mchezaji mzuri tukiwa tunazuia kwenye defense midfielder. Kagoma ni mzuri, anaweza akanusa hatari, lakini Kagoma hana uwezo kwa unapompelekea pressure. Kagoma ana madhaifu mengi, hana uwezo wa kupiga pasi za mbele, back pass nyingi. Na ndio maana nakwambia kwangu mimi nitaanza na nani? Hiyo tunamsajili nani yule?
Kevin Nash.
Kevin Nasho ni bora zaidi ya Kagoma, kwa sababu ukiangalia mfumo anaocheza huyu kocha wetu Steven Barker ni mfumo wa 4-3-3. Huu ni mfumo ambao wa kushambulia zaidi, ni direct football. Kwa hiyo kwangu mimi Kagoma namuelewa kwamba hana kaba vizuri na mfumo huu lazima uwe na namba 6 bora, lakini kwangu mimi Kevin Nasho kwa sababu anakupa wastani mzuri wa kuzuia na wastani mzuri wa kwenda kushambulia.
Unaungana na kadi nyekundu aliyopewa David Kameta Duchu kwa mchezo wa jana.
Ile kadi nyekundu halali, na mimi naipongeza TFF kupitia bodi ya ligi kuleta hii inaitwa assistance VS.
Full video support.
Hii imesaidia, unaweza kuona malalamiko mengi yatapungua, hata marefari ambao wanashazoea kuibeba timu fulani ama kumnufaisha mtu fulani, na imani itaenda kupungua. Kwa hiyo kwangu mimi kuniuliza, ile kadi ilikuwa ilistahili kadi halali, kwa sababu unaponyoosha mguu unaambiwa ni faulu ambayo ni ya kadi nyekundu.
Kasali ameumia, pengo kubwa kwa eneo la golikipa.
Kwanza Kasali ameumia kweli, lakini hatujajua ameumia kiasi gani. Kwa hiyo haya majeraha yake hatuwezi kuyazungumzia kwa sababu mpaka tuambiwe kwamba atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo hili jambo ukiniuliza mimi itakuwa ni pengo, kwa sababu kama unavyomuona Kasali ameimarika kwenye mechi hizi mbili tatu alizocheza, kaonyesha ni kipa namna gani na yale mapungufu kaweza kuyafikia. Kwa hiyo endapo tutapomkosa Kasali itakuwa ni pigo ndani ya timu yetu. Huyu Abel bado hajatuonyesha wana Simba kwamba anaweza tukamwamini moja kwa moja.
Kwenye weekend hii mlitu surprise kwa kudondosha X Factor kwa pesa za Jayrutty na kutupilia mashabiki ambaye ni Ismail Mgunda.
Kwanza mimi nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama naweza tukamsajili Faisal Salum. Kwanza aliyetoa ile wazo kwamba tunaweza kumleta Faisal ndani ya timu yetu, huyu anatakiwa atoke hadharani aombe radhi kabisa, kwa sababu alichokifanya ni wakosea wote wana Simba, kwa sababu unaposema kwamba utaweza kumleta X Factor hususan Faisal Salum Feitoto, alafu hujamleta, na maana nakwambia siku nyingine ukisema watu hawezi kukuamini. Kwangu mimi ukiniambia nimzungumzie Juma Mgunda, nitakwambia anaitwa Ismail Mgunda ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kuona hata takwimu zake zinamkataa huyu mchezaji. Kwa watu wasiomjua, huyu alianza kuchezea Ruvu Shooting, baada ya hapo akaenda timu ya Jomo Cosmos wa South Africa akacheza. Baada ya hapo akaja timu ya EF ambayo sasa hivi inaitwa Singida Big Stars. Alipotoka hapo akaenda Mashujaa, Mashujaa akacheza. Alipotoka hapo tena akaenda AS Vita, AS Vita wakamtoa, wakamkataa huyu mchezaji, wakasema kwamba ni mchezaji wa kawaida hastahili kucheza kwenye timu yao, akarudi Mashujaa. Kwangu mimi unaweza kuona Ismail Mgunda kwenye Mashujaa akafunga magoli mawili. Ni mchezaji ambaye hapa Mashujaa kwenyewe hajaonyesha chochote, ni mchezaji wa kawaida mno. Kwa Doumbia na huyu Juma na Ismail Mgunda, huyu Doumbia kwenye timu yake FC Korofina kafunga magoli 17 na bado hajaweza kuonyesha kitu ndani ya Simba. Vipi kwa Ismail Mgunda? Ndio maana nasema inatumika kigezo gani kuwasajili ya wachezaji? Kwangu mimi Mwalimu ni mchezaji bora kabisa kulinganisha na wachezaji wote.
Toka mmepigwa hivi kwa Ismail.
Ismail Mgunda bado ana kazi kubwa ya kutuaminisha wana Simba kama yeye ni mchezaji bora, lakini ukimwangalia statistic, ukiangalia takwimu zake bado zinakuonyesha ni mchezaji ambaye hana hadhi ya kuchezea kwenye timu yangu.
Kwamba Ismail Mgunda hana hadhi ya kuichezea Simba.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuona alipotoka, katoka Mashujaa, Mashujaa ipo nafasi ya ngapi, amefunga magoli mangapi? Ndio maana nakwambia AS Vita alienda lakini walimkataa. Hata Jomo Cosmos ya South Africa nao walimkataa. Maanake ni mchezaji ambaye wa daraja la chini. Unapomleta Simba, unapoizungumzia Simba, nini malengo yake? Malengo yake ni nusu fainali ama fainali ya CAF Champions League. Mchezaji kama huyu akupeleke nusu fainali ya CAF Champions League, hebu tuweni wa kweli kabisa. Kwangu mimi hapana.
Unaungana na wale ambao wanasema kwamba zile pesa walizochangia kununua jezi ndizo zilizomleta Ismail Mgunda?
Kwanza mimi siamini kwamba tunaweza tukapata mchezaji kwenye kupitisha bakuli.
Ule mmeupokeaje?
Kwanza hebu tuone kweli kabisa. Jana bwana tumefanikiwa kushinda lakini hatukucheza vizuri. Unaweza kuona kwa tactical, kiufundi kabisa. Jana tujacheza vizuri. Unaweza kuona tunaweza tukafurahia kwa sababu tumepata pointi 3 in favor kwa Simba, lakini kwenye ukweli kabisa unaweza kuona timu bado ina mapungufu mengi. Mapungufu tuliyokuwa nayo unaweza kuona kwenye mfumo ambao anautumia huyu Steven Barker. Huyu anatumia 4-3-3. Unaweza kuona huu mfumo anatumia zaidi ni pembeni, hususan katika mafullback. Unaweza kuona fullback kuna Duchu na yule Kibabage. Hawa bwana hawana uwezo wa kupiga cross na kwenda kushambulia vizuri. Unaweza kuona jana tulikutana tuna Kagera wenyewe hawana ubora, hawana uwezo. Kwa individual player ndio tumeweza kuwafunga kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini have team bado timu yetu ina mapungufu sana, mapungufu makubwa mno mno. Fullback waliokuwepo hayawatoshi kucheza kwenye timu yetu, wana uwezo mdogo mno mno.
Alikuwa anazungumza sana Ibrahim Doumbia, dakika 27 anakosa goli na japokuwa.